Ronny, uko tayari kurekebika ama bado unaleta mzaa mzaa?
Na anakula serious.
Kwani mmenizoeaje bana?
Wacha.
Huyu jamaa kwa kamera anafanya nini huku?
Wacha bro.
Anafanya nini?
Wacha bro, wacha. Wacha.
Anafanya nini bana?
Wacha bro.
Huyu nitamuua leo, huyu nitamuua, huyu nitamuua, huyu nitamuua.
Wacha. Wacha bro.
Nitamuua leo.
Kati hiyo kitu, kati hiyo kitu.
Wallahi. Wallahi.
Ah, wacha, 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 wacha.
Nyumba wewe nitakuua, wewe nitamuua, wewe nitakuua wewe.
Ronny, unanifanya
Wacha, wacha, wacha.
Nitamuua huyu, nitamuua huyu,
surely.
Wacha, Ronny wacha, Ronny wacha, Ronny wacha.
nitamuua huyu, nitamuua huyu, nitamuua
Tafadhali tu agree.
Ronny, toka, mimi
huyu.
Nyamaza kwanza tu
sitaki maneno.
Hakuna kitu unafanya.
agree. Ronny, Ronny ngoja kwanza.
Sitaki maneno, toka kwangu Ronny.
Ronny.
Hakuna.
Ronny, toka kwangu.
Let's agree kwanza. Unajua
Hakuna, mimi nadai
Toka kwangu. Utafanya hadi
hasira isaidii.
vitu zangu za nyumba, mimi nadai vitu
wanifukuze kwa hii plot.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo imezidi kuwa mambo. Na mambo ikizidi kuwa mambo, mi bado niko hapa tu kwa ajili yenu kupambana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So mnaponiona hapa niko sehemu fulani na niko na daktari kabisa, na daktari ndo ameniambia tuje sehemu hii because Sarah alimwamrisha. Na alipomwamrisha akasema safi tu. Yes, afanye kazi yake fresh tu, alafu mambo yawe fresh barida. Na kuna time nilisikia kwanza kabla ya kufika nilisikia mambo daktari.
Salama sana.
Kwa fresh barida.
Niko sawa. Labda wewe.
Mimi niko poa daktari, na nasikia Sarah amekuamrisha kweli ufanye kazi kabisa vile inavyofaa.
Unajua Sarah ni mtoto ambaye nilianza kumsaidia kama bado hajapata mafanikio. Na nilimhakikishia kwamba mimi hakuna siku ndalala sababu yake. Nahakikisha kwamba kila kitu ambacho nakifanya na kila tatizo ambayo anapitia nahakikisha kwamba nimemsaidia na maisha yake yamesimama. Ndio maana niko hapa. Wakati vile aliniambia labda kuna vitu vimetokea hapa na pale, nikasema wewe ni kama mtoto yangu na niliamua kukusaidia na lazima nikusaidie. Ndio maana niko hapa siku ya leo.
Okay. So kuna huyo wakati nadhani kuwa kuna wakati fulani Sarah alisema ukimsaidia atakupatia half of the amount. So ama ndio kitu ambacho labda daktari kinakufanya unatia bidii zaidi.
Mimi sifanyi kazi sababu sifanyi kazi ili nilipwe. Ingekuwa nafanya kazi kwa ajili ya kulipwa, nafikiri singekuwa hapa. Unajua kazi yangu nafanya sababu ya mwito. Ni mwito na ni furaha yangu wakati nimesaidia mtu amesaidika. Ni furaha yangu moyoni sababu najua kuna siku ingine naweza kumhitaji sehemu fulani ama pia anaweza kunihitaji sehemu moja au nyingine. Ningekuwa ati nalipisha kazi yangu. Mimi kitu ambacho nafanya mimi watu wananiambianga, hata dada nimekuwa appreciate kwa kazi ambayo umefanya. Na kuna wakati ingine mtu anaweza niambia nimfanyie kazi na mimi kuna vitu vya kazi ambavyo vinahitaji pia hela. So kwa hivyo ukiona mtu nimemuitisha labda hela fulani ama vitu fulani ambavyo vinahitajika katika kazi, ndio maana inakuanga ni hivyo, lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mtu amesaidika.
Okay.
Hiyo ndio furaha yangu.
Okay daktari, so ni kitu gani ambacho labda kimefanya umetuita umeniita hapa pia?
Najua vile nilikuwa nimekuambia awali, Sarah ni mtoto wangu na lazima nimsaidie. Na wakati walikuja kupitana na Ronny kidogo, na akaniambia bado Ronny anahitaji adhabu, ndio nikasema acha nimpeleke sehemu fulani, sababu si ati namtesa, ila nataka kuondoa ile kiburi ambayo iko ndani yake. Nataka kumnyoosha awe kijana mzuri, sababu Ronny ni mtoto mdogo, unaona, na siwezi ona mtoto kama akipotea kama niko hapa. Lazima naweza kumrekebisha ili aweze kujua njia sahihi ambayo anafaa kwenda ni gani.
Okay.
Yeah.
So hebu niambie the thing ambayo imetuleta hapa, maana naona kuna mandhari fulani.
Kitu ambayo imewaleta hapa ni kwamba Ronny yuko sehemu fulani hapa na niliweza kufanya mambo ya kwanga aweze akakula nyasi.
Raki daktari, si umemkulisha nyasi sana daktari.
Unajua si ati ni mimi, ni yeye. Naweza sema ni yeye ndiye labda amejitakia hiyo mzigo, unaona. Na nimesema acha leo nimpe adhabu kidogo nione kama marekebisho yake itakuwa vipi. Asiporekebika leo sasa sijui nini inaweza fanyika pale, lakini leo nataka kumpatia adhabu ambayo najua nataka mwenyewe arekebike kwa ile adhabu ambayo nitampa siku ya leo. Na tunavyozungumza hivi yuko sehemu fulani hapa, yuko katika harakati ya kula nyasi moja mbili. Tukifika pale mtajionea tu,
Okay daktari, so mimi niko radhi kabisa kujionea.
haina shida. Mnaweza mkanifuata, nafikiri yuko hii sehemu. Na msishangae kwa nini daktari anapatia Ronny adhabu kila mara. Si daktari, ni Ronny mwenyewe. Hii ni mzigo ya kujitakia.
Na huko daktari ni kuchafu.
Nitaka kumleta hii sehemu ndiye ashike adhabu vizuri. Ingekuwa na uwezo ningefanya hata kule kokoto.
Hey, daktari una huruma ama ni vile tu upuzi wake unakufikia hapo?
Ni upuzi wake tu, ni upuzi wake ndio unafanya labda namwekea sehemu.
Mm. Mm.
Lakini leo kama ni mtu wa kurekebika, najua atarekebika.
Mm. Mm. Okay. Wow. Yaani kazi ya Ronny tu ni kula nyasi. Nyasi si mara ya kwanza anakula nyasi Ronny.
Ni kiburi yake, nataka arekebike.
Mm.
Nataka arekebike.
We. Ronny naona ako serious kabisa.
Nafikiri kijana huyu ndio huyu.
Mm. Ronny. Ronny naona anaenjoy kabisa. Yaani watu ambao wanachukua pesa za watu hivi ndo wanafanyiwa.
Ndio maana.
Mm.
Wacha kwanza ashike adabu alafu akuwa tayari kurekebika, mimi ataniambia tu alafu mimi nitamweka sawa.
Mm. Mm. We, Ronny. Ronny naona ako serious sana daktari. So watu ambao wanakula pesa na kuwa na kiburi inafaa wale nyasi kabisa.
Nyasi mtu akidhulumu mtu hela zake, mbona asikule nyasi?
Mm.
Nyasi lazima tu ataikula na ashike adabu, ndio siku ingine ajue kwamba kula haki ya mtu haifai.
Mm. Mm. Na anakula kabisa kabisa. Mm.
Ndio maana niko hapa, lazima muumize ndio ashike adhabu.
Haimuumizi. Mm.
Ndio.
Wow. We. So daktari, hebu songa hapa hivi. Ronny. Daktari unaweza songa hivi uonekane hapa at least uweze kumuongelesha. Tuone vile utamsaidia huyu kaka yetu. Naona kama nyasi anaikula kabisa.
Yes, Mr. Ronny. Ronny.
Tumwache akule kule kidogo.
Wacha kwanza ashike shika adhabu.
Mm.
Akiona ako tayari kurekebika basi mimi nitafanya kazi yangu.
Mm.
Ndio maana niko hapa. Na leo nilikuwa nataka nifanye kazi kwa haraka sababu nahitajika kwenda sehemu.
Mm. Mm.
So unajua kazi ni mingi.
Mm.
Kuna watu wengi wananihitaji.
Na anakula nyasi serious. Kama anaweza mulika uone vile anakula nyasi kabisa. Eh.
Akiwa tayari kurekebika basi mimi nimfanye mambo ya kwangu alafu.
Mm. Na anakula mingi ajabu. Mm. Yeah.
Ronny, uko tayari kurekebika ama bado
Na anakula serious.
unaleta mzaa mzaa?
Mm.
Wewe sijui kama ukimwongelesha atakusikiza.
Ronny. Mambo Ronny. Ronny.
Wacha nje, wacha kwanza kule kule chakula.
Aki daktari, yani
Sasa unajua sasa ni lunch time, sasa nafikiri ako kwenye lunch.
akorani.
Hii sasa ni lunch kabisa na jaribu kujiweka sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kitu tena ambayo labda amekosa ni maji, lakini sasa sitaka kunywa maji sababu hii ndio adhabu tosha, nahitaji mpige vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri kwamba nafikiri sijui nimweke sawa, sababu mimi sitaki aendelee zaidi ya pale.
Mm. Mm.
Nafikiri hata kwa amepata adhabu ya kutosha.
Mm.
Sitaki aendelee zaidi ya pale.
Mm.
Naweza fanya makamzi ya kwangu na
Mm. Ananiguzaguza Ronny. Shida ni gani? Shida ni gani Ronny ananiguzaguza jamaa? Mtengeneze basi daktari. At least umwombea aombe msamaha, labda anaweza change, ndio?
Wacha kuza kuza daktari.
Mm. Unaona ananiguzaguza huku na kule. Na ako serious.
Nataka awe serious hivyo ili Ronny.
Mm.
Habari yako? Nini?
Yaani asikii baridi maana asikii joto maana ile jacket yote ina kuna joto kali hivi jamani.
Hiyo ni baadhi ya adhabu ambayo anafaa kupata.
Mm.
Yes. Kijana, habari yako?
Ni mimi Ronny.
Yes, habari yako. Unanifahamu ama umenisahau?
Ni mimi yule yule daktari tu ambayo unamfahamu, si mwingine, ni ule ule tu. Usishangae kuniona hapa, nimekuja hapa kwa ajili yako. Ndio maana niko hapa, usishtuke. Usishtuke. Niko na wewe hapa na naamini kwamba kila sehemu ambayo unaniona unajua lazima uweze kusaidika, ila tu kwa masharti moja, kama utabadilika ya ukweli. Najua unabadilika leo, kesho umerudi pale pale, na shangaa shida iko wapi. Na nitahakikisha kwamba umekuwa kijana mzuri. Nataka siku moja uniite kwako na nikuje nisalimie familia yako. Ndio maana niko hapa. Sasa umesema leo huwezi zungumza, sio? Umesema leo utazungumza.
Lakini daktari umemsamea vizuri, umemwacha akue sawa?
Nataka awe sawa, ndio maana amesimama. Ningekuwa singetaka kuwe sawa, angekuwa bado yuko chini anakula nyasi. Ndio maana nimesimama hapa nihakikishe kwamba kila kitu cha kwake kiko sawa. Saroni, nataka uwe kijana mzuri kuanzia leo, na Mungu abariki maisha yako, na siku moja uweze kuniita sehemu moja ama kwako.
Anarusha hizo nini chini?
Kwa hivyo Ronny, uko tayari kubadilika ama bado unaleta msukosuko hapa na pale? Uko tayari ama uko tayari? Kwa vipi? Unajua nakuzungumzia ni kama unioni, ni kama unaniona.
Ronny, shida liko wapi?
Najaribu kurecover. Najaribu kurecover.
So daktari unasemaje?
Sasa ni mwenyewe ndiye niambie. Naona hapa amefyeka nyasi sana hapa.
Amefyeka sana.
Hapa amefyeka sana hapa.
Kama amefyeka kweli kweli.
Hamna tatizo, lakini ndio maana niko hapa. Nataka uwe sawa Ronny. Uko tayari kubadilika au bado?
Siwezi badilika. Siwezi.
Wacha, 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 wacha.
Nitakuua wewe, nitakuua wewe, nitakuua wewe, nitakuua.
Wacha, wacha, wacha. We wacha. Wacha bro.
Nitakuua bana. Nitakuua huyu jamaa, nitamuua. Huyu jamaa. Kwani mmenizoeaje bana?
Wacha.
Huyu jamaa kwa kamera anafanya nini huku?
Wacha bro.
Anafanya nini?
Wacha bro, wacha. Wacha.
Anafanya nini bana?
Wacha bro.
Huyu nitamuua leo, huyu nitamuua, huyu nitamuua, huyu nitamuua.
Wacha. Wacha bro.
Nitamuua leo.
Kati hiyo kitu, kati hiyo kitu.
Wallahi. Wallahi.
Ah. Ai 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 ai. Ai. Kwani huyu jamaa ana akili gani? Huyu jamaa kwa akili timamu kweli? Guy, cameraman umeumia? Umeumia? Uko sawa? Guy. Wa. Kwani Ronny ana shida gani jamani? Kwani daktari? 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 Amekuumiza?
Amenivunja mbavu.
Mbavu, pole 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 guy. Oi, pole pole. Yaani anakuumiza tu. Guy, daktari. Uko sawa kweli? Yeah? Uko sawa?
Nitakuwa sawa mtoto, usikuwa na wasiwasi na mimi.
Guy, Ronny amerogwa na nini gani jamani? We. Hebu kati kidogo ni jaribu kushughulikia daktari. Daktari uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa? Wa, Ronny anatakaje? Ronny anatakaje for real? Hmm? Ronny anatakaje?